Bwana Jux ndo huyu hapa, naye ni mmoja kati ya watu ambao wamehudhuria leo kwenye sherehe ya dada yetu kipenzi Nandy pamoja na mume wake Billnass. Bro, heshima yako.
Poa bwana, kidogo taratibu, kidogo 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 nyuma kidogo, da tumebana sana.
Sogeni kidogo jamani, nyuma kidogo, mic zirudi nyuma, tutachafua viatu vya kaka.
Eh.
Unaona kaka amependeza.
Eh.
Aha. Ni mtonyo begani kuanzia juu mpaka chini. Ni nani amedesign au ni Jux mwenyewe amedesign hichi kitu ambacho umekivaa siku ya leo?
Ah, mtani bespoke ndo suti yake hii.
Okay.
Yeah.
Ni kiasi gani hapo?
Ah, najua mtani, mimi can design tu. I don't know, yeah.
Sawa. Ni neno gani ambalo unamwambia Billnass na Nandy sasa hivi kuelekea siku yao hii special, kwa sababu tayari wameshakuwa mke na mume?
Ah, Mungu awasimamie, wawe na maisha mazuri, maisha bora, familia nadhani wanategemea mtoto karibuni, so hicho ndo kikubwa.
Yes.
Mapenzi siku zote yanashinda, love always wins. Kwa hiyo yeah, ni kitu kizuri, ni kitu kinachompendeza Mwenyezi Mungu, jamii na kila kitu. So mimi nawatakia tu Mungu awajalie wawe na maisha mazuri. That's it.
Sawa. Tutegemee kumuona Billnass, tutegemee kumuona brother wetu Jux akimvalisha pete mwanamke yeyote kutokea ndani au nje ya Tanzania.
Yeah. Yeah, inawezekana. Inawezekana. Inaweza ikifika muda watamjua.
Aha.
Yeah.
Ikifika.
Yeah.
Ila yupo ambaye sasa hivi anamiliki kaka yetu.
Ikifika muda watajua.
Tumjue tu kidogo, tuliona tu kamiguu kale na nini. Tumjue kidogo tu.
No, ikifika muda, kila kitu kina muda wake.
Ni Mtanzania?
Muda sahihi ukifika watajua, yeah.
Okay. Sawa. Lakini pia tutegemee kuona ndoa kwako.
Yeah, ni kitu kizuri. Unajua katika maisha hiyo ni hatua pia ambayo nataka mtu uipitie. Yeah, kwa hiyo hata mimi natamani pia siku moja kitu kama hichi mwe mnakuja kwenye harusi yangu. Yeah.
Ni ndani ya mwaka huu ama
Mipango ya Mwenyezi Mungu sijajua bado kiukweli.
ila wifi yetu yupo.
Pia Jux unahusishwa kutoka kimapenzi na Huda, unalizungumziaje?
No, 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 sio kweli. Sio kweli, ni mtu tu ambaye nimefanya naye kazi, ni
Kauli wako labda kwa Nandy na Billnass siku hii ya leo.
ushauri kwamba walipotoka hadi wamefikia hapa ni sehemu ambayo hii ndio kubwa zaidi. Wanapoelekea huko wasiumbishwe na kitu kingine chochote, kwa sababu changamoto najua ziko nyingi, mambo yako mengi, na naamini watakuwa wamezoeana sana. Wao wawili ndio kila kitu. Kwa hiyo mimi naamini hicho ndio kitu kikubwa naweza kuwaambia kwamba before chochote kwanza inabidi waanze wao na wasikubali watu wote wamekuja hapa kwa sababu yao, tusije tena kesho tukasikia tena sijui nini nini. So mimi nachoambia tu kwamba tunataka waende tuwaone hadi wamekuwa wazee na vitu kama hivyo. Yeah.
Wasanii wengi wanahusishwa kuto kudumu kwenye mahusiano yao au ndoa. Kiupande wako, unadhani kwa nini mnahusishwa kwenye hii tabia?
Ah, wasanii ni binadamu unajua, sema kwa sababu wanaonekana.
Okay.
Yeah, lakini kama watu wengine, hata watu wengine ambao sio wasanii pia kwenye mahusiano wanakuwa wadumu. Ila kwa sababu msanii unaonekana bana hivyo. So wapo wanahudumu wanakaa miaka mingi, wengine nini. So siku ya mwisho binadamu, na binadamu ni watu ambao kila kitu chochote kinaweza kutokea kwenye maisha. So kwa sababu tu wasanii pia sisi tuna mioyo, tunapumua, tuna nini kama watu wengine, yeah. Bwana.
Okay, sawa. Ili la mwisho, watu wanatamani kufahamu kuhusiana na project mpya kutoka kwa Jux.
Yeah. Yeah, project mpya inakuja. There's a new sound coming soon. Nyimbo yangu ya mwisho Simwachi imetoka. Wimbo mpya unatoka muda wowote kuanzia sasa hivi, watu wakae tayari kwa sababu muda imepita kidogo muda. So new sound, new Jux, vitu vingi vinakuja vizuri, African Boy product mpya zinakuja. So yeah, wakae tayari wanifuatilie. That's ndio hicho kitu kikubwa ambacho naweza nikawaambia.
Okay, thanks for your